A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na mapenzi yake na rehma zake juu yetu ya Rabbi, na ulinzi mkubwa juu yetu ya Allah. Tujalie minashakirin ya Rabbi, minal muttaqin, uliowaandalia mazuri huko mbele ya Rabbi. Ndugu wapenzi, leo tutakumbushana maisha ya dunia na masomo tunayopata ndani yake. Tuko duniani kusoma, ni madrasa na sisi ni wanafunzi, hakuna aliyekuwa mwalimu, sote ni wanafunzi, na kila dakika tunaona durusi mpya mpya, hata hatukufikiria wala kujua kama tutazipitia. Basi inatakiwa mja saa yote awe na hadhar na durusi za dunia anazozipitia, na awe tayari kwa mauti, kujitayarisha kwa kuondoka, ambayo hata hachagui wapi huko, mauti hayachagui wapi huko, nini unafanya wala lolote. Miaka tulioishi ndugu wapenzi duniani, hakuna hata mmoja atayapata tena kama hayo. Hata iwe ni mwaka mmoja umeishi, huna hakika kaunao mwaka mwingine. Au umeishi leo, hujui kesho kama utakuwepo. Leo tuone inapotokea dharabat, mambo na mitihani kwenye dunia, iwe chochote kile, balaa zinashuka, hali zinachagua nani apate balaa. Vikija vita havichagui nani atakwenda nani atabaki. Zikija zilzali, akija maradhi, ije chochote kile, hakichagui hawa wazuri tutawaweka juu ya majabali na hawa wabaya watakwenda. La, wote wanakwenda, wote wanaumia, wote wanalia na mengi. Hata ukifa pia sote tutakufa. Ni uko mbele ndio utajua ukweli wako. Uliishi vipi duniani? Ulifanya nini? Ni yapi yaliyokuwa muhimu kwako zaidi ya mengine? Ni nani waliokuwa muhimu kwako zaidi ya wengine? Hal uliishi kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Au uliishi unavyotaka wewe, ukafanya unayoyataka, ukasoma unayoyataka, ukashughulika na maisha haya mafupi kwa kila namna ya kuwa unafikiria unajifurahisha? Ikiwa ni zilzal, nasema hizo tunaona zinatokea, sote hupata hofu japo zilzal haiko mjini kwetu, lakini tunapoona kule inakofanyika tukaingiwa na hofu, tukalia, tukaogopa, tukawaombea. Au tuone mafuriko ya maji, mvua ya kuzidi, upepo mkali, sote huwa tunafadhaika, tuna hofu na kulia na kuomba. Je, hiyo siku tulioambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbona hatushtuki? Mbona hatuikumbuki? Ila man rahima rabbi. Mbona hatuitayarishi? Maana itakuwa vishindo vikubwa kuliko hivi tunavyoviona duniani leo. Leo tunaona wenzetu vipi wanaadhibiwa na kudhulumiwa na kuuliwa, watoto wadogo wana dhambi gani? Tunasikitika, tunawaombea, tunalia. Na haya tu ni mifano midogo ya dunia. Kesho kisimamo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na faza itakayokuwa ikifika yaumul qiyama, vipi tutakuwa? Tutakuwa na hofu au tutakuwa tumetulia kwa sababu tulituliza nafsi zetu duniani kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Inaweza tokea wakati wowote, leo, kesho, halafu walikuwa wamelala, yakaja mafuriko ya bahari na zilzal, kudhani wataamka salama na kuendelea na mambo yao na furaha zao, lakini dakika tu kila kitu kimekuwa kama ndoto. Walijenga watu wakafanish nyumba zao, wakajua watahamia, lakini hawakuhamia. Walisafiri wakafikiria watarudi majumbani kwao, hawakurudi. Haya ndio maisha ya dunia, hakuna anayeweza kuya control ila uwe karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakusaidia kwa nguvu zake, kwa mapenzi yake, kwa rehema zake, atakuelekeza kule kuliko bora. Njia ni moja tuifuate ya Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, makhraja nyingi zitafunguka za kheri tukimtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mengi yatakuja. Nani alijua kuwa yatatokea yanayotokea sasa na vipi itakuwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema zitazidi zilzal karibu ya dunia kuisha, na sasa tupo kwenye milango ya saa kuisha. Leo tunalia kwa wanayopitia wenzetu Falastini na kwingineko, lakini kilio tu bila sisi kujitayarisha hakina maana. Tumetubu kwa dhambi zetu, tumerudi kwenye tauba na tumerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tunatizama tu watu vipi wanauliwa alafu sisi tuna enjoy? Tunakutana gathering, mikutano iliyokuwa haina maana ndani yake, kuzungumza na kucheka na kucheza na kuimba. Kwa hivyo tujitayarishe, tukiona haya mambo yanawapitia wenzetu, ni wakati wa kusema sasa nirudi nyuma, sasa nijitayarishe kwa kesho yangu, maana inaweza kuwa ni dakika mwisho umekuja. Tuko kwenye milango ya mwisho ya qiyam saa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha maasi, kutosema uongo, kutodhulumu, kutofanya zinaa, kutogombana. Tukimbilie mema na tuzidishe mema. Leo hii ya dunia, vipi watu wako hali wamekumbuka wenzao au mali zao, wale waliouliwa, waliopigwa na mazilzal na masunami na magono, hali saa ile wanafikiria wapi watoto wangu? Anafikiria nafsi yake, hataki kujua chengine. Kila mmoja anaikimbiza roho yake, wapi ajifiche, wapi akae, balaa zisimjie. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwenye sura nyingi tunazisoma, lakini hatufikirii. Akawasifu ulul albab, wenye kufikiria. Tunaona miji ilipata hizo dharabat, lakini tena tunasahau na kuendelea na mabaya na starehe za dunia zisizokuwa na mfano, zenye maasi ndani ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauti hayaji kwa zilzal tu wala vita. Wangapi hawako kwenye miji ya vita lakini wamekufa? Wangapi hawakuumwa, ghafla wameanguka wamekwenda? Ugonjwa hauui wala hata vita, ikiwa hukuandikiwa kufa hautakufa. Kufa ni time kutimia, siku zako zimekwisha duniani, hesabu yake imefika, utaondoka. Lakini inataka matayarisho, maana tumeambiwa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Kwa hivyo tukishaambiwa hivi ni kuwa tujitayarishe kwa hayo mauti. Wangapi hutoka salama lakini maisha yao yamefika mwisho. Walikwenda wapi? Walifanya nini? Yaliyomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Walilala hawakuamka. Nasema aliyotuambia tufanye tunayafanya, na aliyotukataza tunayaacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa khuliqa al-insanu dhaifa, na tumemwomba huyu mwanadamu dhaifu, hana nguvu, Hana uwezo, hata ilmu ya jambo lolote hana, ila alitafute jambo hilo. Hakuna aliyezaliwa anajua, sote tumezaliwa hatujui, lakini tena tukasoma. Kwa hivyo hujui matayarisho ya yaumul qiyama huko nakokwenda. Soma ujue ni matayarisho gani. Hakutaki bebwa chakula wala nguo wala chochote. Wanyama hawakulazimishwa kufanya ibadat. Wanyama wamepewa kudra ya kusikia masauti ya ardhi ya ajabu. Basi wao hukimbia mapema zikija dharabati kwenye ardhi, maana wamezisikia. Lakini mimi na wewe mpaka yafanyike ndo tutayaona na tutayasikia. Tuelekeze mtazamo wetu akhera, ndugu wapenzi, wala sio tukae na hofu saa yote, mimi naogopa, naogopa kufa, naogopa kufa. Kila mtu anaogopa kufa na kila mtu hataki kufa, lakini ni kitu cha lazima. Kwa hivyo ikiwa kitu ni lazima, lazima tujitayarishe. Kama ilivyokuwa ibadati ni lazima, basi kwa hivyo lazima tuzijue na vipi tuzitimize kwa shuruti zake, sio ninavyotaka mimi na wewe. Ukikaa na hofu haikusaidii, lakini tuwe na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya mema tupate mapenzi yake na ridha zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kutuhifadhi na kila jambo, tuelekee kwake. Na mangapi aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tunadai tunampenda, lakini aliyotufunza hatuyataki. Tuyaona mazito, tuyaona magumu. Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kama alivyokuwa Allah hajamkalifu mja wake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam masomo aliyotufunza pia si ya kutukalifisha, ni kwa ajili ya raha zetu za kesho akhera na hata duniani. Tutubu kwa dhambi zetu. Tumefanya dhambi nyingi. Nani hajafanya dhambi? Ikiwa sema hujazini, hujalewa, hujaiba, lakini uongo umesema, fitna umetia, dhulma umefanya, fikra chafu unazo, zote hizo ni dhambi, zataka tauba. Kwa yule ambaye hamu yake ni akhera, basi hupata saada na utulivu. Anaelewa kuwa dunia si nyumba kwake, lakini ni mapito tu, ni njia tu, ni madrasa tu, bali mapito na yote atayaacha na vyote vitamuacha yeye au yeye ataviacha, ya ama hivi ya ama vile. Shetani ndiye anayetutia hofu ya dunia. Usitoe sadaka, mali yako itakuisha. Usiwasaidie, mali yako itakuisha. Usiwape, kila siku watakuja kukuomba. Lakini tungejua fadhila ya kuwasaidia wenzetu kwa kuwapa, basi tungependa tutoe kila dakika. Ungejua faida unayoipata kwa sadaka zako, yule unayempa anakula anamaliza, atakushukuru. Lakini wewe mangapi anakungojea kesho kwa ajili ya kumsaidia fulani na fulani. Kwa hivyo sheitani ndiye anayetutia hofu ya dunia. Utakaa kila siku hata huenjoy roho yako, anakudanganya. Mali yako itakwisha, nenda ukastarehe, wewe bado mdogo, vaa unavyotaka, wewe bado mdogo, bandika bandika vitu, utapendeza, utakuwa mzuri. Mwanamke ni yule anayejitengeneza, lakini sio hivyo. Mtukane fulani, mlaani fulani, mdhulumu fulani. Nenda kwa mganga katizamie, kamuulize mganga mambo yako vipi akae sawa, vipi nimfunge mume wangu, vipi nimkate na watu wake, vipi nimdhulumu mke mwenzangu, vipi nimdhulumu ndugu yangu, vipi nidhulumu watu wengine. Ukishadhulumu wewe utapata nuru kutoka wapi? Haupati nuru, usijidanganye. Maisha yatakusaga saga hapa hapa kabla ya kesho, na kesho kuna adhabu kali inakungojea. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema mimi nasamehe dhambi zote ila shirk na dhulm. Kwa hivyo umemshirikisha Allah kwa kwenda kwa mganga kumtengeneza mtu unavyotaka wewe, ujue hiyo dhambi kubwa. Umedhulumu hapo na umefanya shirki, viwili vyote vibaya, havina msamaha. Kwa hivyo hamu yetu iwe ni kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko radhi na sisi, sio kufanya mabaya na kulipiza mabaya. Utalipiza mpaka lini? We ukilipiza na mwenzako analipiza, we ukilipiza na mwenzako analipiza, Mtakuwa maisha nyinyi mnafanyiana? La, idfa billati hiya ahsan. Hii nasiha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lipa baya kwa jema. Huwezi kumfanyia mema, lakini ubaya usiurudishe, mwachie tu hivyo hivyo. Allah anaona, anasikia, anajua. Anasema usifikiri nimesahau wale wenye kufanya dhulma, la, iko siku nitawashika. Ukija kushikwa utalia, utasema fulani kaniroga, fulani kaniapiza, fulani kanifanyia. Kumbe ni yale yako yanakurudia. Kuna mambo tunapitia duniani, ndugu wapenzi, sio ibtilaa ya kutoka kwa Allah, la, ni nakama kwa yale tuliyoyafanya kwa wenzetu. Umemdhulumu naye dhulma itakuregelea na aina yoyote. Umemtukana naye atakuja mtu jabari kuliko wewe atakutukana. Umempokonya mtu haki yake, basi hautaila na yako itakwenda na ile unadaiwa. Tusifikiri kwa kufanya mabaya sisi tumefurahi, tunakaa makini, maisha yangu mazuri. La, hakuna maisha mazuri hapa duniani, ni malipo, kesho ni hisabu. Maisha ya dunia ni mitihani tu, lakini mitihani hii kuna mengine wenyewe tunajivutia, tukaenda kubaya, tukapata maradhi, tukafanya mabaya, mabaya yakaturudia. Maana kila unalolifanya litakurudia. Kama tudin tudan, umefanyia watu mazuri ni mazuri utayapata, na mpaka ukifa huko kaburini mazuri yanakujia. Lakini ukiwafanyia watu mabaya ni mabaya utayapata, na hata umelala kaburini hujafufuliwa, hisabu bado, lakini utayaona huko na utayaona vibaya, na pa kukimbia huna, maana shimo ni dogo, utatoka kwa wapi? Halina mlango, halina dirisha. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi. Mitihani ina mwisho wake ya dunia. Siku ukiondoka duniani mitihani yako imekwisha. Sasa tunangoja huko karatasi. Ikiwa umefiwa, umeachwa, umedhulumiwa, umekosa kazi, hujaoa, hujaolewa, hujazaa, yote hayo yatakwisha. Si ya kuendelea mpaka yaumul qiyama, la, yatakwisha hapa hapa. Kule maisha yake ya namna yake peke yake, maisha ya raha tupo ikiwa tuliishi vizuri na kila kitu kizuri, hakuna dhulma, hakuna chochote, hakuna ubaya, hakuna roho chafu. Pia shukuru na uendelee na maisha ukipitia mazito mazito ambayo ni ibtilaati za kutoka kwa Allah. Amekupa maradhi, iwe ni maradhi yanatokana na Allah, sio uliojitafutia wewe. Ukisubiri jaza yako ni pepo. Subra, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hutaki kuwa kati ya hao? Wewe umefiwa, unalia tu, unalia tu, unalia tu, huwezi kusubiri, huwezi kukubali, hauko radhi. Kwani huyu mtoto ulimuumba wewe? Huyu mume ulimleta wewe? Huyu mke ulimfanyisha wewe? La, hata wazazi wawili si uliwakuta wewe ulipokuja duniani. Kwa hivyo tukifiwa tukubali kwa roho safi na akili imetulia, tuendelee na maisha. Waliokufa ya kwao yamekwisha, wanayaona ya huko mbele. Na mimi na wewe tunataka tuendelee, tuchume mazuri, tufanye mazuri, ili siku ya kuondoka tubebe mazuri yetu. Lakini unakaa na msiba na msiba na msiba na kulia, hala tarudi, au unajitia kwenye kufru tu na dhiki, utapata maradhi ambayo maradhi haya ni wewe mwenyewe umejitafutia. Lazima tukubali maisha yale yatatupitia. La kufanya kutengeneza maisha yetu ni kukaa karibu ya Allah na kuwa radhi kwa kila alilotupangia maishani mwetu. Shukuru na uendelee na maisha. Kumbuka kila siku ni zawadi kwetu. Kwa nini unaiharibu? Kwa nini unaikataa hii zawadi? Unaishi na dhiki tokea umeamka mpaka umelala, huna raha, uso hautabasam, moyo umejifunga, akili imejifunga, ni fikra chafu tu zinakujia. Haya ni maradhi mabaya sana, mabaya, maana hujakubali kudra za Mwenyezi Mungu, hujakubali zile kadhaa zinazofanyika duniani kwako. Kila siku ni zawadi kwetu, tuipokee kwa furaha na tuitumie siku yetu, masaa tulionayo kwa vizuri. Allah anaturaqab, Allah as-Sami' al-Basir ar-Raqib. Furahi nayo na ufanye mazuri zaidi. Hiyo siku ifurahie na useme leo nitafanya mazuri zaidi kadha na kadha na kadha. Waombee wale waliopewa vingi, ni mtihani mkubwa kwao.
Usisikitike we ni maskini, usisikitike we hujaoa, hujaolewa, hujazaa, usisikitike huna nyumba, nyumba ni ya kukodi. Waone imani wale wenye vingi, wavitumie vizuri, maana wataulizwa. Hakuna kitu ambacho hatutaulizwa. Mali alikupa Allah, umeitumia vipi? Umepata wapi kwanza na umeitumia vipi? Afya zetu tuzilinde, ndugu wapenzi, ni mali kubwa. Afya ni mali kubwa, na kila mmoja aombe afya. Allahumma inni as'aluka al-afya. Kwa hivyo ukipata afya, afya yako itumie kwa vizuri. Sio umepata afya wewe unakuwa jabbar, unamshinda hata Firauni, unamshinda hata shetani. La, shetani anamwogopa Allah, lakini kuna binadamu hata Allah hawamwogopi wala hawamjui wala hawamsikilizi, wako wanamuasi Allah leila nahar. Kwa hivyo kumbuka, Allah anasema la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, simkalifishi mja wangu ila yale anayoyaweza. Alichokupa ni level yako, ni kiasi chako, unakiweza, unakiweza. Ulivyo navyo ndio kiasi chako, usitafute vingine, hata kama ni kwa haramu. La, peponi utapata kila unachokitamani, ukikitamani tu kisha kuja mbele yako. Unaja kuhangaika, unaja kufanya kazi, unaja kushindana na mtu, maana kila mtu atakuwa na neema zake. Ya Rabbi tujali ahli alfirdaus, ya Rabbi. Watakaoingia motoni bado watakuwa na tamaa ati warudishwe duniani na kufanya mema. Wapi warudishwe duniani? Hakuna tena, time ilikwisha, time is up. Maisha duniani yakiisha hayarudi. Wangerudi wengi kuja kufanya waliokuwa hawakuyafanya, lakini la. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, atuongoze kwenye njia yake ya kheri, njia yake siratul mustaqim, atujalie kulub zetu ziwe safi, azithabit kwenye mambo ya kheri. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Walhamdulillahi rabbil alamin.